Kwa majina naitwa Neema Filipo Mushi, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Shinyanga. Nadhani kama mnavyoona ni maadhimisho ya baba duniani. Mimi kama mwenyekiti wa wasanii, mimi kama mwenyekiti wa waigizaji mkoa huu, ninapenda kumpongeza kwa dhati mheshimiwa wetu naibu waziri ambaye ni mbunge wetu pia kwa juhudi au jitihada alizotuonyesha. Hakika ameonyesha mfano wa kuigwa kama ulivyoona, ametoa bima za afya kwa watoto, amewapa zawadi washindi, ameahidi zawadi kede kede, lakini sisi pia wasanii hakutuacha nyuma. Kwa pongezi za dhati ziende kwake yeye pamoja na uongozi mzima wa mkoa wa Shinyanga. Kweli ni kiongozi anayefaa kuigwa, na niweze kumwambia tu kwamba mheshimiwa, kwa wasanii na wananchi wa Shinyanga asipate shida, amekubalika.
Kwa majina naitwa Junisia Mfugale, naishi Ndembezi.
Watu wa ngoma sogeni hapa, watu wa ngoma sogeni hapa,
Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kufika eneo hili kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya baba duniani.
wale wa ngoma sogeni hapa, wakati burudani zaendelea, wakati mgeni rasmi anaondoka namna hiyo katika maeneo haya.
Pia tunashukuru kwa zawadi aliyotupa bima ya afya kwa ajili ya watoto wetu ambao walijitokeza kwa ajili ya kubebwa na baba zao ambao walikuwa wamewabeba.
Watu wa ngoma mnaweza mkaendelea kutumbuiza.
Na washauri wa baba wote waige mfano kupitia Mheshimiwa Waziri alivyobeba mtoto, na baba wote waonyeshe ushirikiano kuwasaidia wamama kupeleka watoto wao kliniki.
Akawasomesha, kila mmoja akaja kuwa mtu muhimu katika taifa lake. Wengine wakawa viongozi, wengine wakawa wafanyabiashara mashuhuri. Kwa hiyo yule baba, mmoja kati ya watoto wake aliyejulikana kwa jina la Sonora, huyu Sonora Smart Odd, yeye akaamua kumfanyia sherehe baba yake kwa sababu ya kufanikiwa kuwalea wale watoto. Kwa kumbe jukumu la kulea watoto ni la kwetu sisi wazazi wote. Baba na mama tuna wajibu huo. Jukumu la kulea watoto wako na wajirani yako ili wawe na maadili mema ni ya kwetu sisi sote. Kwa hiyo ndugu zangu, kubeba mtoto kwenda hospitali sio ushamba, ila unaonyesha ulivyo na upendo na ukaribu. Sisi wazazi wetu wangetutupa, mmeona hata kwenye maigizo hapa, kama wazazi wetu wasingechukua jukumu la kutusaidia sisi kwa kipindi kile ambacho tulikuwa hata hatujitambui, basi sijui leo tungekuwa wapi. Kwa kumbe sisi sote kwenye familia tuna wajibu huo. Mara nyingi mama akishazaa, baba ndo anaanza na nyumba ndogo huko pembeni mpaka mtoto akue. Akilia, beba mwanao, akifanya nini, beba mwanao. Tuna wajibu sisi sote wa kulea watoto wetu. Na watoto wanawapenda mama zao, sio uchawi. Wanawapenda kwa sababu wako bize nao. Akipata shida, yani we baba umekuwa kama limnyama la kutishia watoto. Yaani ukifanya mtoto kosa, mama anamwambia ngoja babako aje, kwa sababu wewe unaonekana ni katili, ni jitu hivi fulani ambalo lina roho mbaya. Kwa hiyo matukio mabaya yote babako ngoja aje. Likija jambo la kwenda kununua ice cream, nendeni na mama yenu. Nendeni bichi, nendeni na mama yenu. Ndio unagawa upendo kwa watoto. Watoto wetu tuwapende. Hela unatoa wewe, lakini mama anapendwa kwa sababu yeye ndo anaenda kununua keki. Wewe huna muda na watoto. Tuwalee watoto, tunaita watoto wa mtaani. Mtaa uzai watoto ni wa kwetu. Sawa sawa eh? Hata wake zetu tukiwapenda watakuwa wazuri kuliko hao wa nje hao tunaowatafuta. Wale wametengenezwa na wengine. Tuwapende wake zetu, tuwapende watu wote, tupendane sisi sote. Si watu wenye ulemavu, si watu ambao wana maambukizi ya virusi vya VVU, vya ukimwi. Sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Hujafa, hujaumbika, hujafa ni swala la muda tu. Sawa sawa eh? Sasa mimi pamoja na kuungana nao na nimembeba mtoto wangu mzuri hapa mgongoni. Huyu mtoto sijui ana umri gani, ana miezi 10. Lakini pamoja na baba yake na mama yake kwenye miezi 6 hii mpaka mwaka mmoja afikishe huyu mtoto, nitawajibika mimi pia kwa huyu mtoto. Simjui mzazi wake, baba wala mama, lakini kwa sababu nimembeba katika huu mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja nitawajibika naye na nitamtafutia bima ya afya. Lakini ni wajibu ambao tunao. Kwa wale ambao wameshiriki mashindano, mshindi wa kwanza naye pia nampa zawadi hapa. Yuko wapi mshindi namba 1? Nampatia. Ameweza kubeba mtoto vizuri na unaona alikuwa anambembeleza vizuri. Sio ushamba kulea mtoto wako. Usisubiri ukaanza kulaumu livuta bangi lile ni mama yake. Lawama zote kwa mama, lakini ulikuwa na wajibu pia. Samaki mkunja ngari. Wa pili, mshindi wa pili. Mshindi wa pili mzee hapa. Naye analamba hapo. Hongera sana mzee wangu, kwanza umependeza sana.
20,000. Piga makofi kwake tafadhali.
Piga makofi kwake. Mshindi wa tatu ndugu yangu hapa.
Mshindi wa tatu. Baba naye anachukua zawadi yake pia.
Hongera sana, hongera sana.
Wewe ulikuwa unaleta style mpya kubeba mtoto. Tutaendelea kujifunza hiyo style. Hongera sana. Hongera sana. Shinyanga oye!
Wakina baba.
Basi nawashukuru sana, nadhani kwa hatua ya sasa ni hilo nililopaswa kufanya. Lakini nitumie pia fursa hii, labda pengine naweza nisizungumze tena, kile kikundi ambacho kimeonyesha mchezo wa igizo, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Wale wa nyoka wapigieni makofi mengi sana. Bendi yetu wapigieni makofi mengi sana. Hawa ndugu zangu nawajua sana, shughuli yao sio ndogo. Kwa kikundi kile cha ngoma cha nini? Brass band, pamoja na ndugu zetu wa wale wa nyoka na wale sijui idadi yao ni nini, lakini nafahamu hapa Shinyanga tuko vizuri sasa kwenye masuala ya hoteli. Mheshimiwa mkurugenzi utajua wewe mwenyewe, lakini utaongeza ongeza. Hawa vijana waende kwa kazi kubwa walioifanya leo, wakale chakula wanachotaka, wajipongeze na kunywa ikiwezekana, wakatafuta sehemu nzuri ya kwenda kula. Mimi nitatoa shilingi 500,000 kwa ajili ya vikundi vyote hivyo. Shinyanga oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.